Taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba maseneta wanashinikiza kufutwa kazi kwa Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome kwa kile wanachosema ni kufeli katika majukumu yake wakati maandamano ya vijana yaliyosababisha vifo vya zaidi ya vijana 20 huku mamia wakijeruhiwa na maafisa wa polisi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku ni kwamba maseneta wamemtaka Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kuzingatia maswali yaliyoibuliwa na vijana hao wakati wa maandamano hayo.
Mwaka wa kifedha wa mwaka 2023/24 ukiwa umekamilika Jumapili iliyopita, Rais William Ruto aliahidi kuhakikisha kwamba anapunguza matumizi serikalini kutokana na wito wa vijana wa maandamano yao ya wiki 3 zilizopita. Na hii leo maseneta wameelekeza mishale yao kwa serikali na haswa Rais William Ruto kwa kile wanasema ni serikali kufumba macho na kutia masikio nta kwa masuala yanayowahusu Wakenya.
Mr. Speaker, to break the system after we repair it. The punishment must be punitive, Mr. Speaker, so that it gets to a point where people fear. People don't fear to be corrupt in this country because they know what is the worst that will happen. I will be taken to court, I will pay a bail, and I will walk scot-free. Chances are I'll enjoy that money until I die.
Bila kusaza maneno, seneta wa Kakamega Boni Khalwale aliwataja baadhi ya wakuu serikalini waliojawa na kiburi kuhusu masuala yanayowahusu Wakenya.
People are angry and hate public servants because of our own making. The public display of wealth and opulence, unless members of the public can quickly see where you've gotten it.
Maseneta wakishinikiza Rais William Ruto sio tu kusikiliza bali kuchukua hatua, mara hii wakimtaka kumfukuza kazi Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome kutokana na mauaji yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z. Aidha, wakimtaka kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri, kuondoa afisi ambazo hazipo kwenye katiba ikiwemo ile ya mama wa taifa, mkewe naibu wa rais, na pia afisi ya waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi miongoni mwa afisi nyinginezo.
Solve cabinet reconstituted. Mr. President, disband offices outside the Constitution, including CAS, including Prime Cabinet Secretary. It is not in the Constitution of Kenya. Mr. Speaker, including offices of First Ladies, including, Mr. Speaker, advisors. If advisors are useful, then what David Ndii is doing is not advice, is misadvice.
Baadhi ya mapendekezo ya vijana ni pamoja na kupunguza matumizi serikalini, kufutilia mbali baraza la mawaziri na kuwateua wengine, kuondoa afisi ya mkewe rais na pia naibu wa rais na afisi zisizo katika katiba, kupunguza mishahara ya viongozi wakuu serikalini, kukabiliana na wafisadi miongoni mwa mengine.
We have 21 cabinet secretaries. The Speaker, I want to call on the President as a demonstration that he has listened and understood what the people are saying. Reduce the size of your cabinet from 21 to 14, the minimum. Merge departments. Reduce the number of principal secretaries from 51 to around 30 or even 14.
Hizi ni hatua za kwanza za mwamko mpya wa Kenya, huku viongozi kutoka pande zote za kisiasa wakionekana kuzungumza kwa sauti moja ili kuwatetea Wakenya. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.